Kenya hii tunataka sehemu zote tutembee tukiwa pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi, kwa sababu yale mambo mengine yote tutaenda kusema kule nje. Hapa mlimani imekuwa ni matatizo makubwa sana kwa candidates wengi. Watu wanasumbuliwa sana na vile ya kupanda mlimani. Wengine wanatumia mbinu zote. Lakini mimi niko na bahati, rafiki yangu Uhuru Kenyatta aliniambia mapema vile ya kupanda hii mlima. Akaniambia ukitaka hawa watu wa mlima ukae na wao vizuri, shughulika na mambo ya maendeleo yao. Wapangie mambo ya barabara, tumepanga. Wapangie mambo ya maji, tumepanga. Wapangie mambo ya masomo ya watoto wao, tumepanga. Na hata makanisani kwao utembee kila kona, na hiyo nimefanya. So mimi nawaambia marafiki zangu ambao saa hizi wamegundua kwamba kuna mlima, ya kwamba ramani ya mlima hii itabidi sasa mjipange, kwa sababu haichukui wiki moja ama mbili ama miezi. Hii mlima inataka miaka, kwa sababu these are people wa kusema na kutenda. Huwezi kusema peke yake mpaka waone ile umetenda, so that they can be sure you actually understand the issues of this great mountain. Na nataka nishukuru rafiki yangu Uhuru Kenyatta kwa sababu alinieleza mapema, akaniambia hii mlima anza kujipanga mapema. Na hata yeye anajua, aliniambia anza kujipanga mapema. Panga mambo, jipange na watu hawa, make sure uende ushughulike na mambo yao ya barabara, mambo ya maji ushughulike nayo. And I think we have done a good job in this mountain on matters development, as we have done in every other part of the country. And I want to say that